Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, direkta wangu ni Malongo TZA. Unaambiwa mfanyabiashara tajiri Adam Deering amepewa jina la Baba wa Motivational Speakers, lakini baada ya kusaka pesa kwa nguvu zote na kisha baadaye akaamua kuinunua benki ambayo ilimnyima mkopo wakati akipambania maisha miaka kama 18 iliyopita. Na sasa anawainua vijana kwa kuwaambia wasikate tamaa, huku akijitolea mfano yeye ambaye aliswago sana na haya maisha mpaka sasa ametimiza ndoto zake. Na anaitwa Baba wa Motivational Speakers kwa sababu yeye anaishi kile ambacho kweli amekipitia. Maisha aliyopitia mpaka kuja kutoka zero mpaka kuwa hero ndio anamfanya aamue kuwaelimisha vijana kutokata tamaa, akilinganishwa ama akitofautishwa na motivational speakers wengine ambao huwa wanahubiri, inaaminika wanahubiri kitu ambacho hawajakipitia kiukweli, ili tu kuweka chumvi na lengo likiwa ni kutimiza malengo yao ambayo wanakuwa wamejiwekea. Sasa mwaka 2002, na mnukuu huyu Bwana Adam anasimulia yale ambayo aliyapitia tangu aliponyimwa mkopo benki mpaka kuamua kuinunua benki hiyo baada ya kupata fedha. Anasema mwaka 2002 Meneja wa RBS Bank tawi hili la Urmston Manchester alininyima mkopo akidai sina vigezo vya kupewa pesa. Alikuwa ni mdada, akaniambia mimi ni mdogo, la kwanza, la pili mtaji wangu pia ni mdogo, kwa hiyo hawawezi kuitoa muhanga pesa yao kwangu, ni kama watakuwa wanabeti, kitu ambacho kwa conditions za kibenki hakifai. Lakini kiukweli najiona sikukosea kujiamini kwa wakati huo na kutokata tamaa, ila nilipambana bila kuchoka na nikasema naweza. Niliponyimwa mkopo huo ambao ulikuwa euro 10,000, nilikuwa nimeomba mkopo. Niliponyimwa nikateseka sana, lakini baadaye nikapambana na nikafungua kiofisi kidogo cha kuweka na kukopa. Ikawa baadhi ya watu wanakuja na kopa fedha ndogo na mimi nawapa, kisha baadaye wanarudisha kwa riba. Ofisi haikuwa na kiti wala meza wakati naanza. Kuna wakati iliyumba, sikuweza kulipa kodi, sikuweza kulipia bili zangu. Kuna wakati nikajiona kabisa nashindwa, ila sikukata tamaa. Baadaye ofisi ikakua kidogo na nikaiuza kwa fedha zaidi ya mara tatu ya vile ambavyo nilianzisha. Na hapo ndipo ambapo nikapata mtaji mwingine ulioniwezesha kufanya biashara ambazo zinisogeza hadi kufikia kilele cha mafanikio. Sasa nimerudi kwenye benki ile ile ambayo ilininyima mkopo na sasa nimeinunua. Nitalikarabati upya hili jengo, nimetenga euro takriban 500,000 na nitaligeuza kuwa apartment 8 za kufanya biashara ya fedha. Kutakuwa na benki humu ndani, taasisi ya mikopo humu ndani, lakini pia ofisi ya kubadilisha fedha. Kwa hiyo itakuwa ni jengo linalohusu masuala ya fedha tu, jengo la fedha. Anamalizia Adam kwa kusema, niwaambie tu vijana, kwenye maisha ni mwiko kukata tamaa, pambana bila kuchoka. Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Unaambiwa kutoka UK inamhusu Adam na vile ambavyo ameshare ndoto zake tangu akiwa mtoto mpaka anafikia kuzikamilisha, na akiwa hasa vijana kutokata tamaa. Je, wewe wakati ukiwa unapambana na maisha haya, kama bado unaendelea kupambana ama tayari ulishapitia kwenye uswago, unadhani ukija kuzipata fedha kama za Adam au kufikia hatua ya Adam, ni kitu gani ambacho utakifanya ili kutimiza ndoto ambazo ulikuwa umeziwekea ama kiapo ambacho ulikuwa umekifanya? Kama hii hapa, yani ambacho kinafanana na hiki. Kuna sehemu ulisumbuliwa unatamani kwenda kupanunua. Natamani kuona comment yako hapo chini, bila kuchoka.